Anayezungumza jamani, mwasameheni wanaposema timu ndogo, je, wale wa Ngada zimekaa kichwani jamani. Kwa hapa msinifananisha na mimi wale wa Ngada bwana. Kwa usinifananisha. Kwanza mnapotufananisha na wale wa Ngada jamani, napongeza Mama Samia jamani. Tulikuwa tunaona vijana mtaani humu wanaharibikiwa haribikiwa, lakini tunaona serikali hii ya kazi endelee, tunaona kweli wanakamatwa sasa. Weka ndani, unajua siku zote samaki moja kioza. Wote kwa unaona ile timu sasa hivi wale wala Ngada, Ngada FC, kwa unaona Ngada zimewakaa kwenye miguu, ndio maana wakifika uwanjani mpira unakuwa shughuli hamna. Kwa hiyo unajua sasa hivi unaponifananisha na wale wala Ngada unanikosea hadhi. Mimi ni na hata nasikia nani CAF kule. Ilitakiwa jana kwa Jumatano, ilitakiwa wale CAF wapange ratiba kwenda kukutana sijui na Pyramid. Sasa Pyramid baada ya kutupanga nao ndio walioitangalia waliangalia Yanga kwa yeye hatutaki, wamekataa. Kwa wale CAF wana sasa hivi wanako kwenye tathmini. Wanasema Yanga itabidi tuipige na Real Madrid, Arsenal, Manchester. Ukanda huu wa bara la Afrika mpaka kwenye mabonde ya Ikweta wote wamekataa. Maana unaona Mwarabu yule nimempelekea pira kule mpaka nyoka anaulizana pale, shehe, hii Real Madrid shehe, mbona cheza pira namna hii? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sasa hivi kule kwenye michuano ya CAF kule washaanza kutuogopa. Kwa hiyo tunasubiri CAF waendelee kuahirisha hivyo hivyo. Sisi wakituletea Manchester akija hapa kilala kienda kule tumemgonga. Unaona bana, wakituletea Barcelona akija hapa kilala kienda kule tumempiga. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata CAF wenyewe washatoa tahadhari kwamba Yanga hii ya Real Madrid ukitoa naye sare kule nyumbani kwao, yani Dar es Salaam Tanzania, akija kwako baba na kukunguta mbele ya wazazi, baba yako, mama yako, watoto, mkeo. Sasa hivi bwana, mimi nimesema baba, nimesikia kuna kajamaa moja hivi kalikuwa kanaongoza ligi jamani. Mkiona Azam au Simbilisa anaongoza ligi, Yanga hachezi. Sasa Kazamu leo mchana nilikuwa nakashuhudia tangia jana, kalikuwa kamekaa kwenye kiti upande namna hii, kasema Yanga anakuja kumtoa muda wowote mimi jamani. Nishamtoa. Kwa sasa hivi mimi dereva wangu, dereva wao sasa hivi nimeshakamata tena usukani. Kwa hiyo naambia abiria yangu hapo nyuma, fungeni mikanda spidi 130 kwenye kona nsha, kama hujafunga mkanda baba tutakukutaja unatokea kwenye madirisha huko. Kwa hiyo acha niendelee kuganda na barafu. Yaani nimepanda sasa barafu sasa kuganda kwenye mwili. Nataka sasa hivi tunataka tupeleke barua pale pale TFF. Tunataka watuwekee mechi tucheze kesho, kesho kutwa, kesho alafu tuone hawa Azam ataongoza ligi. Maana sasa hivi akiongoza ligi Yanga hachezi. Sasa tunataka sasa hivi watubadilishie ratiba. Yaani tuwe tunacheza kila siku kila siku baba. Yaani wakileta katiba hiyo kucheza kila siku kila siku baba, mpaka naenda kuchukua ubingwa Simbilisi Azam aongozi ligi.
Mwanachama wa Yanga ndiye ambaye anamiliki Singida ya Big Stars. Pengine labda ndio wanajaribu kuchokonoa wachokonoa huko.
Hakuna mwanachama yoyote anayemiliki Big Stars. Big Stars kama Big Stars, Yanga kama Yanga. Sisi tunasemaje? Hatuna udugu kwenye ligi hii.
Wanasema kuhusiana na Mwigulu Nchemba.
Mwigulu Nchemba ana udugu kwetu sisi. Mwigulu Nchemba ana udugu kwetu sisi. Sisi tunasema hatuna udugu wowote kwenye ligi hii.
Kiwango lakini kwa Yanga mnaweza ukazungumziaje?
Kiwango hichi kilionyeshwa leo yani kina 500%.
Sasa
Barcelona yote anakuja mbele tunakafa tu.
Salamu kwa wapinzani wenu kwa maana Simba.
Nasema salamu ziwafikie. Haya yanaonekana leo yanaonekana hayajafichika. Huu ni mchezo wa hadharani.